Maisha yako yanafuata mwelekeo wa kinywa chako. Unaweza kutumia kinywa chako kuyapa maisha yako mwelekeo unaotaka. Kwenye Yakobo anatuonesha vinywa vyetu ni kama usukani wa meli ambao unaweza ukageuza meli kokote unakotaka. Mawimbi yakianza kupiga meli, taka kuielekeza ambako nahodha hataki meli ielekee, moyo wake hauanzi kudunda, atautumia usukani kuigeuza anakotaka. Maisha yakianza kukuletea usiyoyataka, moyo wako usidundedunde, kwa sababu Mungu amekupa usukani. Kinywa chako ni usukani wa maisha yako, unaweza kuyageuza unakotaka. Watu wa Mungu, amini katika usukani ambao Mungu amekupa. Kinywa chako ni kifaa cha ajabu, kinaweza kugeuza maisha yako, kuyaelekeza mahali ambako unataka. Your tongue can do that. Your tongue can do that. We don't complain, we speak the word. We don't complain, we pray. Kwa sababu tunaamini katika nini vinywa vyetu vinaweza vikafanya kwenye maisha yetu. We do not complain. Hata tungekuta mambo ni magumu kiasi gani, maisha yameanza kukupeleka kwenye shimo la magonjwa, na ukiangalia unaona kabisa unaenda kufa. Mkondo wa maji unakuelekeza mahali usikotaka. I see kwamba hiyo ndo hali inayoendelea. Good news ni kwamba unaweza ukatumia maneno ya kinywa chako kuyakatalia maisha kwamba hautafia kwenye huo ugonjwa, hautafia kwenye hiyo hali. Unaweza kuwa mbishi. Are you hearing what I'm saying? Unaweza kuwa mbishi kwamba no, I am going to redirect my life. Nitayaelekeza tofauti na mahali ambako magonjwa yananielekezea. And how do you do that? Unaanza kuongea unachotaka kukiona kwenye maisha yako. Sitakufa bali nitaishi. Bwana aliyachukua magonjwa yangu akayabeba madhaifu yangu. I will not die in this sickness. Sitafia kwenye huu ugonjwa, sitafia kwenye huu ugonjwa, sitafia kwenye huu ugonjwa. Madaktari wanakuambia wanachokwambia, ripoti zinaonyesha tofauti, hali unayoisikia mwilini inaonyesha tofauti. Yes, mkondo mzima unakupeleka kwenye mauti, lakini my brother, as long as unakataa kwamba hautakufa, as long as unakataa hautaishia hapo, oh, umekuwa ni mbishi kama nahodha anayeelekeza meli yake anakotaka. I want you to know you can change anything by your words. You can change circumstances. Unaweza kubadilisha hali, unaweza kubadilisha chochote because your tongue is anointed.